Bado tupo katika hospitali ya Abdallah Mzee hapa Pemba na operesheni inaendelea, watu wanazidi kurejeshiwa tabasamu zao, na mimi ni Daudi Samuel, tuko hapa nikikusogezea yale ambayo yanaendelea hapa. Niko na timu ya madokta kutoka SQF. Hii ni taasisi ambayo inatoa matibabu bure kabisa, na leo kuna baadhi ya watu wataondoka kutoka wodini kurudi nyumbani kutokana na matibabu walioyapokea hapa, na mimi hapo nitakupitisha kila hatua na tutaongea na madaktari wote kabisa, na wewe utakuwa karibu na sisi kupitia kiganja chako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa mwanangu afadhali sana na tofauti alivyokuwa mwanzo. Matibabu alhamdulillah, hadi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya mwanzo ilikuwa sio mzuri, isitoshe ilikuwa hapati hata kula vizuri, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi hadi ipo sawa kabisa.
Hali yake ilikuwa si mzuri sana, lakini saizi afadhali, kaendelea afadhali afadhali, saizi si haba kutokea kufanyiwa afadhali, alhamdulillah, si haba. Nashukuru alhamdulillah, Mungu alipe kila la heri, na ikitokezea tena muje mtusaidie tena.
Kwa sasa hivi bado tuko Pemba, leo ni siku yetu ya tatu na toka Jumatatu tumeanza operation hapa, na Jumatatu tulifanya watoto watano, Jumanne tukafanya watoto wanne. Leo bado tunaendelea na tumefanyia mtoto mmoja mpaka sasa hivi, bado tunasubiria ambao watafika muda wowote. Kwa siku ya leo tumewaruhusu watoto watatu ambao tuliwafanyia siku ya kwanza, na watoto wawili tuliwafanyia siku ya kwanza tuliwaruhusu jana. Kwa sasa watoto watano wamesharuhusiwa kurudi nyumbani. Maodini bado tuna watoto wanne tuliwafanyia jana na tulimfanyia leo.
Bado tupo hapa Abdallah Mzee, operation inaendelea. Tukitoka hapa tunahamia Unguja kuendelea na operation hii ya kurejesha tabasamu, na tabasamu linarudi kwa fujo sana. Mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.